Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kwamba kikosi cha Simba Sports Club kinaendelea kujifua kambini kujiandaa na mchezo wa kwanza wa makundi wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya asecmimosas ya pale Ivory Coast, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 25 ya mwezi Novemba mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini akili za mabosi wa klabu ya soka ya Simba zipo kwenye dirisha dogo la usajili wakisubiri lifunguliwe hiyo Disemba 16 na kufungwa Januari 15 mwakani, yani mwaka 2024. Sasa mabosi wa Simba wapo kwenye presha kubwa kutoka kwa wanachama, mashabiki na wapenzi, hasa baada ya kikosi hicho kufungwa mabao 5-1 na Yanga, huku kelele zikiwaangukia wao kwa kushindwa kusajili majembe ya maana na badala yake kusajili bora liende na kuifanya timu hiyo ipungue makali yake. Ipo wazi kuwa uongozi, mashabiki na wadau wa timu hiyo kwa sasa hawaridhishwi na mwenendo wa kikosi hicho na wapo tayari kwa mabadiliko. Ndiyo maana haikuwa ajabu Jumanne iliyopita Novemba 14, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again alikaririwa akisema yeye na bodi kwa ujumla hawatakuwa tayari kuwavumilia wachezaji wasioonyesha kiwango bora uwanjani ili hali wanalipwa pesa nyingi. Try Again aliyasema hayo katika mahojiano aliyofanya katika kituo cha runinga cha Azam TV, akiwapa muda wa takribani mwezi mmoja na nusu mastaa wa Simba wajitafakari kabla ya panga kupita, ambapo Try Again alisema hivi: nadhani kuna wachezaji ambao watapoteza nafasi zao. Simba haiwezi kukaa na kusubiri. Simba inahitaji mafanikio, hivyo watakaoshindwa kuonyesha walichonacho kwa kipindi hiki, thank you itawahusu wale wote ambao hawako tayari. Hatuko tayari kukaa nao. Yayo ni maneno ambayo aliyasema Try Again na kuongeza kuwa hatutaki mchezaji anayekuja na kukaa benchi. Tumewasajili kwa pesa nyingi na tunawalipa mishahara mikubwa, hivyo tunataka kuona thamani ya pesa hizo huwanjani. Hayo ni maneno hayo ya kiongozi huyo wa juu wa Simba yanakuwa machungu kwa mastaa wengi wa Simba ambao msimu huu hawajafanya vizuri kutokana na namba zao na moja kwa moja wanaingia kikangoni kujirekebisha kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, la sivyo wanaweza kwenda na maji kwa kuondoshwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Sasa kupitia Top 5 Media inaweza kukuletea baadhi ya mastaa wa Simba ambao wameingia moja kwa moja kwenye mtego wa kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Try Again. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye huenda katika dirisha dogo la usajili akatemwa ni golikipa Ayubu Lakred. Huyu ni kipa Mmoroko aliyesajiliwa na Simba mwanzoni mwa msimu huu akitokea FAR Rabat ya kwao. Inaelezwa kipa huyo alisajiliwa kwa pesa ndefu na mshahara wake umechangamka, lakini wanasimba bado hawajamuona akitimiza majukumu yake yote. Ayubu alisajiliwa kwa lengo la kusimama langoni kwa Simba kwa sababu aliyekuwa namba moja wa chama hilo Aishi Manula alikuwa majeruhi, lakini hadi sasa kipa huyo huyo hajaonyesha thamani yake, kwani amedaka mechi mbili tu za ligi na mara nyingi amekuwa akikaa benchi, mambo ambayo Try Again hataki. Hivyo kama asipobadilika huenda akapewa thank you mwezi ujao. Luis Miquissone, mchezaji wa pili. Huyu ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, lakini tangu amerejea kikosini hapo msimu huu akitokea Al Ahly ya Misri amedoda. Miquissone alisajiliwa ili kuongeza nguvu zaidi kwenye kikosi cha Simba kutokana na rekodi zake alizoziweka unyamani hapo katika mwaka 2020 2021. Miquissone ni miongoni mwa wale wachezaji Try Again anawataja kusajiliwa kwa pesa nyingi na kukaa benchi, kwani tangu ametua Msimbazi hapo amekuwa akianzia benchi tu na kuingia mara chache, na katika mechi 9 za ligi hadi sasa ametoa asisti 3 tu na hajawahi kufunga goli lolote tokea amejiunga na klabu ya soka ya Simba katika michezo ya kiushindani. Ukiachana na Miquissone, mchezaji wa tatu ni Saido Ntibazonkiza. Huu ni star wa Simba na timu ya taifa ya Burundi akijulikana zaidi kwa jina la Sadio. Licha ya kuwa mfungaji bora msimu uliopita akifunga mabao 17, msimu huu ameanza kinyonge kwani hadi sasa amefunga mabao mawili tu. Saido Ntibazonkiza, kama Simba itaamua kutumia kigezo hicho Cha namba Sadio naye atakuwa matatani kutemwa kama hatabadilika haraka, kwani ni miongoni mwa wachezaji wa Simba wanaolipwa pesa nyingi. Aubin Kramo mchezaji wa nne. Huyu jamaa bwana aliandamwa na majeraha tangu ametua Simba mwanzoni mwa msimu akitokea asecmimosas ya Ivory Coast. Hadi sasa Kramo hajacheza mechi hata moja ya mashindano kwa Simba na yupo nchini kwao Ivory Coast akiuguza jeraha la goti alilolipata. Jina la mshambuliaji huyu huenda likawa la kwanza kukatwa katika dirisha dogo, kwani hajafanya kile ambacho Simba ilimnunua kufanya, ingawa kuna uwezekano wa kusubiriwa kuangaliwa kwanza arudi kutoka majeruhi ili kuona atawapa kitu gani, vinginevyo itakula kwake mazima. Lakini mchezaji mwingine ni Papa John Bocco. Huyu ndiye nahodha wa Simba. Bocco ni miongoni mwa wachezaji watatu wazao wa Simba wanaolipwa pesa nyingi, lakini mwenendo wake uwanjani umekuwa wa kusuasua. Licha ya kuwa kiongozi wa wenzake, lakini ameshindwa kufanya vizuri na kupata namba ya uhakika kikosini hapo, jambo linawafikirisha mashabiki wengi wa timu hiyo kwa nini anabaki. Kama Simba itaamua kigezo cha wachezaji wanaolipwa pesa nyingi lakini wanakaa sana benchi kupunguza watu, basi naoza Bocco naye panga huenda likampitia baada ya kunusurika kwenye dirisha kubwa lililopita ambalo linamhusisha kutemwa na kabla ya kocha Roberto Vieira kumbakiza. Robertinho ameshatimuliwa sambamba na wasaidizi wake wawili baada ya kipigo dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo maisha kwa Bocco huenda akawa matatani katika dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Willy Essomba Onana Somba Somba. Huyu ni mfungaji bora ligi kuu ya Rwanda msimu uliopita akicheka na nyavu mara 16, jambo lililowashawishi Simba na kuamua kumsajili, lakini hadi sasa hajaonyesha thamani yake uwanjani. Onana ameonekana kuwa mchezaji asiye na madhara kwa wapinzani kutoka kikosi cha Simba na mara nyingi ameishia kukaa benchi, na hata pale anapopata nafasi amekuwa akionyesha kiwango cha kawaida. Kama asipobadilika na kuendana na matakwa ya Simba, basi naye thank you itamuhusu katika dirisha dogo. Kiachana nao wengineo ni Nasoro Kapama, Mohamed Musa, Jimson Mwanuke na Israel Mwenda. Ni wachezaji waliokuwepo Simba tangu msimu uliopita, lakini wameshindwa kuonyesha changamoto kikosini hapo na kupata nafasi ya kucheza, hivyo huenda thank you ya mwezi ujao ikawahusu pia. Wengine ni wale waliosajiliwa msimu, golikipa Hussein Abeli, David Kameta Duchu, Hussein Kaze, Abdallah Hamisi, Shabani Idi Chilunda ambao nao hawajaonyesha makeke kikosini mwa Simba. Hivyo kama kauli ya hatujasajili wachezaji wa kukaa benchi iliyotoka kwa Try Again itatafsiriwa vyema, basi na hao wapo kikangoni kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. He bwana, hiko ndicho kilichojiri kutoka kwa mabosi wa Simba. Kwa sasa wapo katika ujenzi wa klabu yao kuweza kuitengeneza Simba mpya. Kwa hiyo lazima Simba waweze kufanya maboresho kwa kuanzia kuwatema wale wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha viwango sahihi. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mastaa ambao tumeweza kuambia wapo katika mtego mkubwa wa kutemwa na Simba katika dirisha dogo la usajili. Nini maoni, nini mtazamo kwa upande wako, unanchi ya kuongelea? Shuka eneo la comment kwa comment, mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.